Kwa hiyo mtoto wa kike au mtoto wa kiume lazima ukubali kuridhika na kile ambacho familia yako inakupa. Kuna mabinti hawaridhiki na kile ambacho familia zao zinawapa, ndio maana wanaishi na wazee watu wazima. Lakini vile vile kuna vijana wa kiume ambao hawaridhiki na kile ambacho wazazi wao wanawapa, ndio maana wanaishi na mishangazi, si ndio? Lakini vile vile kuna vijana ambao kwa sababu wanataka kujaribu kila kitu, wanajiingiza kwenye matumizi ya madawa ya kulevya. Matumizi ya madawa ya kulevya na vilevi vya namna mbalimbali, hayo yote yanaweza yakawapelekea ukapata kansa ya mapafu, na future yako au mustakabali wako wa wewe kuwa mtu fulani hapo baadaye ukashindwa kuufikia. Kwa hiyo haya ni matatizo ambayo yanatunyima fursa huko baadaye. Mtu yeyote ambaye anakushawishi kuingia katika mahusiano ukiwa bado uko shuleni, mkatae. Mtu huyo hana nia njema na wewe. Mtu huyo ana lengo la kukuharibia mustakabali wako. Na mtu yeyote ambaye anakushawishi utumie sigara, mtu huyo hana lengo zuri na wewe. Na bahati mbaya kuna vijana wengine wanakuja hadi na simu shuleni, wanachati na wapenzi wao, wanakuja na vitu ambavyo haviruhusiwi katika maeneo ya shule. Hivyo vyote vinakupotezea malengo. Kijana lazima uwe na nidhamu, lazima wasikilize walimu. Waswahili wana msemo wao kwamba mchuma janga ula na wakwao wenyewe, si ndio? Maana ni kwamba unapofanyiwa vitendo kama hivyo na athari zikajitokeza, mzigo huo unarudi tena kwenye familia yako. Na kwa sababu watu wanajua kwamba nyinyi ni wanafunzi na ni kinyume na sheria kushiriki katika mapenzi hayo, wanawakimbia na kuwaacha. Kwa hiyo mtu yeyote asikudanganye kwamba atakuoa, atakufanya nini. Huyo ni muongo ambaye anataka kukuharibia future yako.